Sunday tutaimba kwa Kikisii, Kikalenjin, taimba kwa Kimasai. God is a God of all nations. Praise the Lord. Hallelujah. Wacha nikwambie kitu ambacho huwa kinanifurahisha. Ona, unajua ukiwa Mkristo, kanisa ya saidi hii tunyamaze tafadhali. Kanisa la saidi hii tunyamaze tafadhali. Yeah, thank you for that. Mimi motivation yangu ambayo inanifanya nitang'eng'ana until nimalizie vizuri. Kwa sababu nani ako hapo? Who is there? Revelation 3:21. Revelation 3:21. Wacha uone my main objective, my main aim, my driving force. I'm not a Christian because I could not be a Muslim. I'm not a Christian because I could not be a Hindu. Praise the Lord. I'm a Christian because there is one aim. Revelation 3:21, wacha uone. Praise the Lord. Inapotolewa Kevin's family. Kevin's family wako na Thanksgiving, na leo nikikunyima tafadhali ujue program yetu ni tight sana. Very tight. Nikikunyima tafadhali tunaweza fanya next Sunday. Si ni kweli? Wacha tukubaliane. Kevin's family ndio nataka waje hapa mbele wakati huu tunapoletewa hiyo verse. Na ikikataa, wacha nikwambie vile inasema. Ati Yesu mahali yuko sahihi, I'm paraphrasing, ako kuume kwa Baba na anasema mimi niki overcome, that is the place I will be with him. Bwana asifiwe sana. Eti mahali baba yangu, mahali Yesu yuko katika na baba yake Mungu wetu Yesu, Mungu wetu Baba, mimi niki overcome, that's where I will be with my Father. Kumaanisha namna gani? A throne ni mahali pa utawala. Kumaanisha Yesu akitawala, tutatawala na yeye. Bwana asifiwe sana. Umeikosa kabisa? 3:21. Okay, sawa sawa. Asanteni sana. Wacha tusalimiwe na Brother Kevin na mke wake na familia yake. Nataka umpatie microphone. Chochote.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, nimemuona pamoja na familia yangu pamoja kwa maana ametushindania. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ametushikilia kutuombea, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kevin, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Pia ukiniita Baba Jaden, Baba Sharin, nitashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia wengi mnaniita billionaire. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Hatuna mengi ya kusema kwa sababu hakika Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ngoja niseme story mingi, lakini mniruhusu tu nimshukuru askofu kwa sababu askofu umekuwa kiungo muhimu sana. Hakika Bishop, wakati tulipanga hii story, haukulala usiku mzima. And I hope pia leo hamkulala, mlituombea. The team, Pastor Newton, Pastor Paul, kwa kutuombea, Pastor Mpori na wale wote wamehusika kutuombea. This is what God can do. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu amekuwa mwaminifu, yale wewe huwezi, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa tough tough sana, na najua kwamba Mungu ni mwaminifu, ametushindania, ameleta ushindi kwa familia yangu, kwa sababu kwenda hospitali na kutoka, mtoto ameingia mpaka theater na kutoka, si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wengi najua hamwezi jua, lakini Mungu ametenda kwangu na kwa familia yangu, na that's why unaona Jaden hapa, na ukimwona hata kama hujaamini, amini ya kwamba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo askofu, katuruhusu kwa sababu ya wakati, ni vizuri tuko na token ya Thanksgiving, tutaomba uipokee, najua ya kwamba tutabarikiwa sana.
Kidogo tu tulitoka hapo Bible study na tulikuwa na Kevin ndio wanasaidia sana ku advertise nini.
Ya Bible study. Kufika tu nyumbani, mtoto akameza shilingi. Sasa watoto mlinde na mashilingi, sawa? Kama hamuna mahali pa kuweka mnipatie, nitaweka hiyo mashilingi. So akachukuliwa mara moja Mama Lucy wakamrefer Kenyatta, akanipigia wakiwa wanaenda Kenyatta, na tukaamka kaanza kucoordinate timu yetu wa Sunday team, wazee wetu na wachungaji na madeacons. Tuliomba, lakini tuliwapatia habari na tukasimama tukaomba. So kama nafikiri saa 9 hivi wakanipigia. Sasa hizo Paul wako huko, Pastor Paul yuko huko, James yuko huko, Nicholas yuko huko, Mrs. Nicholas yuko huko. Si ni jamii ya kukaa ndani? Si ni jamii ya kukaa ndani. Basi wakanipigia kama saa 9, nikauliza mnaendeleaje? Wakaniambia, Kevin akaniambia niko na shilingi kwa mkono, mtoto yuko huko. Amen. Si ni vizuri tushukuru Mungu pamoja? Bili ikawa hapo kiasi kiasi, Bwana akafanya mpango, muujiza muujiza, wakaambiwa waende walipane polepole. Amen. Si tunyoshe mikono hapo, we just give thanks as we bless this family. Bwana ni asante, jamii hii ni yako, baba mama huyu ni wako, watoto hawa ni wako. Bwana linda, chunga, tunza, bariki, fanikisha. Kevin mtumishi wako, kazi nzuri amefanya kwa nyumba hii. Neema yako iwafunike, fadhili zako ziwafunike, ushindi wako na ulinzi wako uwe kwao. Bwana, ni wewe tunategemea na ni wewe tuna hakika umetenda yale yote ulitenda kwao, na tunaungana kusema ni asante. Tunaungama kusema unastahili. Naungama kusema hakuna aliye kama wewe, na sisi kama kanisa tunawabariki, waendelee wawe vyema na wafaulu kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. God bless. God bless.
Wakati shetani amekutafuta amekukosa, atafutanga ruti ingine ya kupitia. Akifika hapo, unajua yeye ananga plan B. Akifika hapo anakuta bado umezingirwa. That is the God we worship. Praise the Lord. Ni wakati wa sadaka, lakini kabla tutoe sadaka, nataka nijue ni wageni wangapi ambao wametutembelea leo. Wageni ni baraka katika nyumba hii, tunapenda wageni kama PEFA Njiru. So iwapo karibu na wewe unaona mgeni ambaye maybe hujamuona kwa Sunday kadhaa, hebu kwa ishara ya mkono nionyeshe. Ya, tuko na mmoja pale nyuma, tupige shangwe na vigelegele. Ah, good, good. Nyumba ambayo haina wageni na kuanga ni mahali ambapo hapaeleweki. Hebu tumpigie makofi anapokuja mahali hapa huyo mgeni ambaye ametutembelea leo. Na kama unaona mwingine hapo kando na wewe, tafadhali angalia, angalia, angalia. Yeah, ndio hao. Tuwapigie makofi mpaka wafike mahali hapa. Ah, yes, kuna mwingine upande ule namuona. Wapi shangwe? Wapi shangwe ya wageni? Haleluya. Karibuni sana wageni wetu. Karibuni sana wageni wetu. Karibuni sana wageni wetu. Yeah. Ehe. Sawa sawa. Nataka tuwapatie muda mfupi wajitaje majina, alafu kwa sababu ya muda tuweze kuokoa muda. Nataka niwapee, ukiona nimekaribia karibu na wewe ujue tumemaliza time. Sawa sawa sawa. Nataka tuanze upande ule tukikuja hivi. Unajitaja majina.
Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Elizabeth Tamba. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana wabariki sana.
Jina naitwa Lucy ama Mama Nyambura, nimeokoka. Kristo ni mwema ndani yangu. Bwana asifiwe. Leo nimesema nishiriki pamoja nanyi, nimekaribishwa na Mama Eliza, my neighbor. Nawapenda sana, napenda Pastor Pauline, nampenda sana, tumetoka mbali. Nimesema nishiriki pamoja nanyi juu nilialikwa na Mama Eliza na nikaomba ruhusa kwangu, nikaomba ruhusa kwa church yangu. Nimetoka hapa JRCC. Bwana wabariki na wapenda.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Deki. Mimi ni Mama Lincoln na Lawrence. Hao ndio wamenialika huku. Na mbarikiweni sana. Ninataka kusema asante kwa mama kwa sababu najua watoto wangu wako safe na wanafurahia kukua huku na pia nimefurahia. Mbarikiwe.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Edna Kamau, nimeokoka. Nimesema nishiriki na nyinyi, nilikuwa nimekuja kutembelea sister yangu pale. Na nimetuma salamu na Pastor Isaac na bibi yake kutoka Full Gospel Ruiru. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Praise God Church. Kwa majina Njeri Esther, mimi si mgeni sana. Mimi mama Pastor Pauline na my husband ako hapa Michael Mungai. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Silas Wasike, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na siku ya leo nimeamua kushiriki na nyinyi. Nimeweza kualikwa na one of my friend called Trufena. So I'm very happy.
God is good and all the time. Mi kwa majina naitwa Peter. It's my first time in the church. Okay. So I've been invited by my friend here. She's called Rehema. She's the one who has invited me. I'm not coming alone. I've come with my friend here. Maybe she can introduce himself.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu leo nimefika kwa kanisa na nashukuru rafiki yangu Rehema. Yeye ndo amenikaribisha. Asante.
Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na mimi ni mwana mpotevu na nimerudi nyumbani sasa. Sina maneno mingi kwa maneno kuja kunaingia jambo ambalo si nzuri. Na tulikuwa na wimbo, wacha wimbo tutaimba sana. Barikiweni. Thank you.
Tuwapigie makofi wanapoketi wageni wetu. Asanteni sana kwa kututembelea. Na kama hamna mahali pa kushiriki, you can make PEFA to be a place of honor, a place of worship. Yes. Praise the Lord. It's time to give. Hallelujah. Giving that honors God. Giving that moves God. Praise the Lord. Nataka tujiandae kwa mifuko yetu. Usitoe kwa sababu ni sheria. Usitoe kwa sababu ni lazima. Toa kwa sababu uliamua. Uliamua. Out of what God has given you, What do you decide to give today? Na najua kwa sababu kutoka nyumbani ulikuwa umefanya uamuzi, hautafanyia uamuzi hapa. Nataka tumkaribishe bishop wetu, nasi tusimame, tuwe tayari kumtolea Mungu. Sio kutoa tu kwa sababu ni sheria, ni kutoa so that God may honor that. Many a times we give but God does not honor. Remember Abel and Cain. Remember the Pharisees na ule mwanamke ambaye alitoa 100%. Remember Anania na Safira. Anania na Safira, in fact they didn't give 10%. They gave 50%, but God killed them. Praise the Lord. Remember the church of Macedonia. The church of Macedonia that gave up to their poverty. Hallelujah. Tumtolee Mungu.
All right, let's give to the Lord. Let us come. Give to the Lord. Tuje tubariki Bwana na mali yetu, heshima yetu. Yeah. Heshima yetu. Inua mikono yetu juu kwa Bwana. We just want to honor him. We want to tell him thank you. We want to demonstrate to him that he is the Lord. Nataka nikaribishe mzee Kinyua leo aombe kwa ajili ya sadaka. Bless the Lord. Praise the Lord. Microphone
Asante, wacheni tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema kwetu. Asubuhi ya leo Bwana, tumeingia katika nyumba yako Bwana, tukiwa na sehemu ya mali ambayo umetubariki nazo. Tumeingia Bwana tukiwa na shukrani, tumeingia tukiwa na sehemu ya kumi, tumeingia tukiwa na sadaka, tumeingia tukiwa na baadhi ya matoleo zinginezo. Na Bwana Mungu, yakiwa mbele zako, mbele ya madhabahu haya, tuombe ya kwamba Mungu ukaweze kubariki watu wako. Yoyote Bwana ameingiza mkono wake katika mfuko wake Bwana, na akaweza kukutolea Bwana, ukaweze kumkumbuka, ukaweze Bwana kubariki maisha ya kila mmoja, hata na wale Mungu hawana na hawakutoa Bwana Mungu pia ukaweze kuwakumbuka. Wewe ndio umesema ya kwamba tusije tukaingia katika nyumba yako tukiwa mikono mitupu, na leo hii Bwana hatujaingia hivyo. Tunaomba ya kwamba Mungu, baraka za mbinguni, madirisha ya mbinguni yakaweza kufunguka, milango ya mapato ya watu wako yakaweze kupanuka, biashara za watu wako zikaweze kunawiri, mahali wanafanya kazi watakaweze kupata kibali na wakaweze kupata tena promotion. Bwana, wewe hutenda Ni kwa sababu neno lako ni hakika na neno lako ni amina. Ukisema ni kuinua unainua, ukisema ni kubariki unabariki, na umesema tukaweza kukujaribu kwa matoleo na tutaona mambo makuu na makubwa ambayo Mungu utafanya. Bariki sadaka hizi, kazi ambayo inaweza kutenda Bwana Mungu ikaweze ya kuinua jina lako na ikaweze Bwana kuwa manukato mazuri mbele ya kiti chako. Pokea sifa, pokea heshima, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Nataka tufunge kipindi hicho kwa wimbo unaosema haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu ni wewe Yesu nikuone. Haleluya. Mama Njeri is supposed to be here.
Nikuone. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Come on, put your hand together for Jesus. Haja ye moyo wetu ni tumuone. Hallelujah. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa umbali huo. Nataka nimkaribishe anayetutangazia, natakaye kufanya matangazo, nitakaribisha bishop wetu. Sitarudi mahali hapa. Mimi ni John Nyamu, Baba Praise, Mama no, Baba Nyambu na Baba Wanjiku. Mwingine akanipea idea na sikuwa na wane ambaye anaitwa fasting. Nikamwambia huyo atakonda sana kwa sababu hatakuwa nakula. Praise the Lord. Yes, kama hawa wametosha ni mapenzi ya Mungu. Kama watakuja wakuje. Asante sana mzee Kinyua. Sasa sitarudi hapa, ni wewe utaalika bishop.
Situpigie mwalimu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Si unaona mwalimu wako na vipawa mingi, ama hamjaona? Si hata iko ingine amesema. Basi Bwana ni mwema. Kwa wageni wetu ambaye walitutembelea, tafadhali ushers, mtusaidie baada ya ibada muwaweke pamoja. Ni kwa sababu tuko na mchungaji ambaye tuko naye hapa na anashughulikia wageni wetu, si hivyo? Kwa hivyo msiende tu hivyo bila kupata neno kwa mchungaji. Mchungaji wetu ambaye anahusika kwa hiyo anaitwa Pastor Newton Motoka. Simama tu akuone tu. Wengine ndiye huyo sasa. Tafadhali, tuliona wageni ni wengi kiasi, tafadhali muone. Asanteni. Laborers ni shilingi 100 kwa kila mwezi. Deacon Omolo atatembea huko na mtampatia hiyo 100. Kulete matangazo mbele ya General Secretary na msaidizi wake wakiwa wamekaa chini sasa wanipatie alama. Sio rahisi, sio rahisi, lakini nashukuru kwa sababu nimepata kibali kwao. Nilete wako hapo, wako kazi, na mimi pia niko hapa, niko kazi. Tuesday ama siku ya Jumanne tunakuwa na Bible study mahali hapa kuanzia saa 12 hadi saa 1:30. Nyinyi wote washirika wote mumealikwa. Hata mimi pia niko hapo. Na saa ingine Bishop anatayarisha mafundisho ama mwalimu yoyote yule, lakini watu ni wachache. Tafadhalini mupate nafasi hiyo, ni kwa sababu hiyo ni yetu sisi na ni afya. Wednesday, Women's Fellowship from 2 p.m. to 4 p.m. Hiyo wanajua wamama wanakutana mahali hapa saa 8 mpaka saa 10. Siku ya Thursday tunakuwa na home fellowship ambayo tunakutana manyumbani. Na kama hauna ushirika wowote, tafadhali mahali unaishi Tuko na maushirika karibu saba. Mahali tu unaishi hapo, tafadhali ukaweze kupatikana. Wale wako mbali sana, tunakuwaga pia na ushirika mwingine wanasema inaitwa diaspora. Sasa hawa mkubwa wao ako hapa, anajua vile watapata. Friday prayers fellowship saa 12 mpaka saa 1:30. Tafadhali hiyo naye pia tuweke mkaso kidogo. Of late niliona ile maombi tuliitwa karibu mwezi mzima, watu wengi walipatikana, na karibu kanisa pande hii ilikuwa na watu wengi sana hiyo wiki karibu tatu, lakini ya Friday tu peke yake inakuwa na upungufu. Kwa hivyo tafadhali omba Mungu akupatie nafasi ili tukaweze kupatikana. Saturday Youth and Teens Fellowship kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Homes Fellowship ambaye ilikuwa ya wiki hii, Kasarani walikuwa watu 8 na ushirika mwingine utakuwa kwa Mama Shakaina. Jilo East walikuwa watu 20 na ushirika mwingine wataenda kwa Mr. and Mrs. Enoch Wekesa. Jilo West walikuwa watu 18 na ushirika mwingine wataenda kwa Mr. and Mrs. Juma Zainabu. Kama Tuto walikuwa 10, ushirika mwingine kwa Mama Lewis. Jackson walikuwa watu 7 na ushirika mwingine wataenda kwa Mr. and Mrs. Kevin Buru. Choka hawakukutana. Lwai walikuwa watu 8 na ushirika mwingine Mr. and Mrs. John Maloney. Men's Ministry Regional Leadership Meeting today after the service. Watakuwa na mkutano hapa na wale watahusika ni mwenyekiti, mwandishi na mweka hazina. Kwa hivyo leadership ya wanaume wote wa region nadhani watakuwa hapa. Women Ministry anasema viongozi wote watabaki coming Sunday tarehe 24 mwezi wa 8 2024. Hiyo ni matangazo ya kumtayarisha mjue siku hiyo mtakutana kama viongozi kulingana na ofisi yenu. Youth Ministry hawana matangazo. Children Ministry ni ya kwamba wiki yao inaanza siku ya kesho. Sunday School Ministry tarehe 18 mpaka tarehe 24 August 2025 itakuwa wiki yote ni ya watoto. Kwa hivyo watoto watakuwa wakijipanga mahali wataweza watafanya, mahali walimu wao wataweza kuwasaidia, watawasaidia, na mahali pia wazazi wataweza watawasaidia, ili wiki ya watoto ikaweze kuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hivyo tusilale, tuseme ni Sunday school, tusiwachie watoto wetu, wanataka tuwasaidie, si ni kweli? Kwa hivyo itakuwa hivyo na itakuwa bora. Kwa hivyo walimu wote wa Sunday school watabaki baada ya ibada, na pia wanasema wiki yao ya Vocational Bible Studies VBS, watoto wote wa Sunday school inaanza siku ya Wednesday, Thursday, Friday, na ni masaa ya asubuhi saa 2 hapo ndio inaanza. Sio iko sawa? Siko sawa hiyo?
Upande wa development, tumekuwa hapa na iko kazi inaendelea hapa nyuma. Tumeanza kuweka mawe upande ule wa mbele, upande wa madhabahu, na ni vizuri pia mkaweze kupitia hapo baada ya ibada ukaweze kuona ile kazi inaendelea. Jue kama ni fundi, kama ni rahisi kufanya hiyo, lakini ni vizuri, iko na uzito wake, lakini hata hivyo Mungu anatusaidia na atazidi na kutusaidia, na kanisa tutajenga, cathedral itaisha na tutafurahia wakati tutaona hiyo jengo imekwisha na iko tayari kutumika. Kwa hivyo ukipata nafasi, tafadhali upite mahali hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msikia vile nimetangaza leo kwa upole, kwa sababu sitaki mambo nyingi wakubwa wangu wakiwa. Kwa hivyo tusimame. Tusimame tu. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana asifiwe. Wengine hawaongei. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema kila wakati. Yesu anarudi lini? Yeah? Bas, wakati tuliokoka tuliambiwa tu anafanya nini? Na hata mpaka saa hii tunazidi na kufanya nini? Kwa hivyo tuwe tayari kwa mioyo yetu. Usijichanganye na mambo, kwa sababu hujui wakati ni mgani. Si ni kweli? Kwa hivyo wapendwa, tuwe tayari, tulinde wokovu, tulinde imani, na Mungu atatusaidia. So wakati huu kwa unyenyekevu mwingi muniruhusu nimkaribishe askofu, baba wetu wa kiroho, baba yetu ambaye anatuchunga. Naamini ya kwamba karibu kila mmoja mshirika hapa ameguzwa na huduma yake. Bwana asifiwe. Kwa njia moja ama ingine. Na hata leo hii bado angali kwa kazi. Simunisaidie tumkaribishe aje hapa aendelee. Na kama Bwana asifiwe, na kama ako na matangazo hiyo, hawa hawezi sema kitu, hiyo hawa hatakupatia alama, mimi tu. Kama ako na matangazo atatuletea na tutatii. Karibu sana.
Asante. Asante uka. Barikiwa sana. Asante. Amen. Ya, ongezeeni kama kofi. Kwa neema ya Bwana, by the grace of God, alituleta pamoja. Wengine kutoka huko, wengine kule, wengine huko, wengine Coast, tuko hapa. Wengine Kisii, Gladys yuko pale. Aha. Ehe. Na zote tuko hapa. Na sisi ni ndugu wamoja, mbingu moja, Bwana mmoja, imani moja. Hebu salimia mtu waambie, you are my brother, my sister, my great brother, my good sister. Hey, no matter what you are. Family. Mtu asalimie Mama Ndung'u. Mama Ndung'u hajasalimiwa. Right. So as a family, we want to take care of each other. We want to be there for each other. Mama Zawadi amekuwa na mtoto, amekuwa na challenge, na tungependa tumwombee leo, tuamini Mungu kumsaidia. Amen. Sijui kama alitoka hospitali ama bado yuko. Bado yuko. Okay. Si tunyosha mikono yetu mbele za Bwana. We just pray for Baba, asante kwa mtoto huyo wa Mama Zawadi, tunamwombea. Wewe ni mponyaji na wewe ni Mungu ambaye unapenda tule mkate wa uponyaji. Mtoto huyo apate na apokee kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwamba wewe ni Baba na wewe unajali na unahusika. Kwenye madhabahu haya tunaletea jina lako kwa ajili yake, umponye na umkomboe. Asante, utatia mama yake moyo, dada zake moyo, na utashughulika kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa, milele unatawala. Tunakupa sifa na heshima kwa jina la Yesu Mwokozi, tumeomba na tuamini. Amen. Na Nzilani pia alilala hospitali siku mbili tatu na akatoka na yuko mzima. Alikuwa na challenge lakini Bwana amemsaidia. Si tushukuru Bwana kwa ajili ya hiyo. Nitahubiri dakika 20 ama 30, alafu dakika hizo zingine 30 tutadedicate watu wengine very special kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ministry ya huduma ya kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. We can take our seats. Pastor Paul is here today. Amekuja ili tuweze kuwa pamoja kwa shughuli iliyo mbele yetu. So wacha nimkaribishe asikae bure, atafsiri hapa kiasi ili iwe ameingia job, ile ameingia job au ameingia job. Amen. Mark chapter number 11. Marko mlango wa 11. Marko chapter number 11 verse 1 to 11.
Marko mlango wa 11 kuanzia 1 hadi 11.
And the Bible says,
Biblia inasema,
Mark chapter number 11
Marko mlango wa 11
verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
Now when they drew near Jerusalem to Bethphage and Bethany at the Mount of Olives, he sent two of his disciples. And he said to them, "Go into the village opposite you, and as soon as you have entered it, you will find a colt tied on which no one has sat. Loose it and bring it. And if anyone says to you, 'Why are you doing this?' say, 'The Lord has need of it.' And immediately he will send it here." So they went their way and found the colt tied by the door outside on the street, and they loosed it. But some of those who stood there said to them, "What are you doing, loosing the colt?" And they spoke to them just as Jesus had commanded. So they let them go. Then they brought the colt to Jesus and threw their clothes on it, and he sat on it. He sat on it. And many spread their clothes on the road, and others cut down leafy branches from the trees and spread them on the road. Then those who went before and those who followed cried out, saying, "Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord. Blessed is the kingdom of our father David that comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest." And Jesus went into Jerusalem and into the temple. So when he had looked around at all things, as the hour was already late, he went out to Bethany with the 12. Today, allow me to speak to you
Leo mnikubalishe niwanenee
on a very small subject.
kwa ujumbe mdogo naita
I'm calling, Allow Christ to have his way in your life.
kumkubalishe Kristo apate njia yake kwa maisha yako.
Allow him. Allow Christ to have his way.
Mkubalishe Kristo apate njia yake kwa maisha yako.
Allow him.
Mkubalishe.
May be difficult,
Inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa mzito, lakini mkubalishe Bwana
may be tough, but still allow the Lord to have his way.
apate njia yake,
Because in that Whatever difficult or challenge it could be,
Katika hali ngumu ambayo unaweza kuwa,
the Lord will not forsake you,
Bwana hatakuacha.
but the Lord will still have his way.
Bwana atapata njia yake.
The way could be instructions from above approved of God.
Njia zinaweza toka mbinguni ambazo zimehitimishwa na Mungu.
Allow the Lord to still have his access into your life.
Kubalishe Mungu apate njia katika maisha yako.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
For us, our lives, it should be Jesus.
Kwetu sisi, maisha yetu inafaa kuwa Yesu.
It should be the Lord.
Inafaa kuwa Bwana.
So our joy,
furaha yetu,
our motivation,
kutiwa moyo kwetu,
our choice,
chaguo letu,
what we pursue in life
tunachotafuta maishani
should be of the Lord
inafaa kuwa kwa Bwana na kwa ajili ya Bwana.
and for the Lord. In life,
Katika maisha
we have things we do and there's no question.
kuna mambo tunafanya na hakuna maswali.
And nobody will victimize us.
Na hakuna mtu atakuuliza.
Today we have the match between Kenya and Cameroon.
Leo kuna mpira wa Harambee Stars na Zambia.
You can have the choice of the team to support.
Unaweza amua utachagua gani.
And you'll be okay.
Na utakuwa sawa.
You may be a Kenyan and you choose to support the other team.
Unaweza amua uchague hiyo timu nyingine.
And nobody will victimize you.
Na hakuna mtu atakuuliza.
2027,
Mwaka wa 27
we'll also be choosing our president.
Tutachagua rais.
You may choose President Ruto, who is the current president. Pastor Paul, Tafsir. We need to exchange Paul with Mololo, yeah? Or you may choose the other one who will be contesting for the presidency.
Na tutachagua huyo mwingine.
And nobody will victimize you.
Na hakuna mtu atatuuliza.
It will be your choice, your way.
Utakuwa umeamua ni chaguo lako.
And you'll be okay.
Na tutakuwa.
And I'm beginning to speak early and to preach early.
Na nimeanza kuhubiri mapema.
Let's not fight.
Tusipigane.
You will have a choice to your way.
Utakuwa na chaguo lako.
You may also, when you have money, have the choice of the dress to put on.
Ukiwa na pesa pia utachagua nguo utakayoivaa.
Or the car to drive.
Ama gari ambayo utaiendesha.
Or the suit to put on.
Ama suti ambayo utaivaa.
If you like blue and I put on red, and you know people like red and yellow, don't victimize me.
Ukipenda ya blue ama ya nyekundu utavaa tu.
But there are things we have no choice about.
Lakini hatuna chaguo hapo.
And the way is constant.
Na barabara ni ile ile.
Number one, where you were born and to the family you were born.
Ya kwanza, Mahali ulizaliwa na familia uliozaliwa.
No choice, no way about that.
Hakuna chaguo lingine.
Number two, you have no choice of who is to be your enemy.
Ya pili, Hauna chaguo nani atakaye kuwa adui yako.
Hello?
Hello.
Huwezi kuambia fulani wewe kuwa adui yangu. Unakutanga tu wakiwa maadui. And there you are. Number three, birds flying over your head. You can't choose. Watapita tu.
Hata ndege ambao wanapita juu yako huwezi chagua.
Si watapita. But look here.
Lakini angalia hapa,
In this life of Christianity,
katika maisha haya ya Ukristo,
us who have given our lives to the Lord,
sisi ambao tumepeana maisha yetu kwa Bwana,
we have only one way,
tuko tu na njia moja,
and that is to allow the Lord have his way in our lives.
ni kumkubalisha tu Yesu awe na njia kwa maisha yetu.
There are boundaries in things.
Kuna mipaka katika mambo.
We can't do everything that we want.
Hatuwezi fanya kila kitu tunachokitaka.
We can't go everywhere where we want.
Hatuwezi enda kila mahali.
And we can't become anything which is there.
Na hatuwezi kuwa kila kitu ambacho kiko.
There are boundaries.
Kuna mipaka.
Now Jesus here
Yesu hapa
is from Jericho going to Jerusalem.
anatoka Yeriko anaelekea Yerusalemu.
In Jericho, many things have happened.
Katika Yeriko mambo yametendeka.
Jerusalem, very historic.
Yerusalemu ni ina historia sana.
Very historic.
Ina historia sana.
Now and even in the future, very historic.
Ambayo imepita na itakayokuja.
And even now, Israel and Lebanon are fighting about who owns Jerusalem.
Hata wakati huu Israeli na Lebanon wanapigana juu ya Yerusalemu.
Mount Olive is also very strategic.
Aha, mlima wa Olive pia ni wa maana sana.
Jesus left his disciples from there when we ascended to heaven.
Yesu aliwaacha wanafunzi wake pale alipopaa mbinguni.
Some people say he will land there.
Wengine wanasema atarudi pale pale,
But wherever he shall be,
lakini mahali atakapokuwa tutakuwa pale.
we shall be there. I say we shall be there.
Tutakuwa pale.
So now he comes to his disciples.
Sasa anakuja kwa wanafunzi wake na anawaambia,
And he tells them, you two,
nyinyi pia.
you two. He sent two of them. I don't know Peter or James or...
Aliwatuma wawili baadhi yao,
He told them, go into the village.
akawaambia endeni kijijini, mkifika pale
And when you get there, you will find a colt.
mtapata mwanapunda.
Do we have other translations saying what? A donkey or is called, whatever it is.
Tafsiri nyingine inasema nini?
So when you get there,
Ukifika pale
don't talk to anybody.
usizungumze na mtu yoyote,
Don't ask anybody.
usiulize mtu yoyote,
Just go there.
enda pale,
Loose it
iachilie na uilete hapa.
and bring it to me. What? Is it theirs?
Ni yao?
No.
Hapana.
Is it for Jesus?
Ni ya Yesu?
Is it for Jesus?
Je, ni ya Yesu?
Okay. Loose it and bring it to me.
Ifungulie na uilete hapa.
What happened?
Nini kilitendeka?
They just went.
Wakaenda
They did exactly what the master said.
na wakafanya kile mfalme alichokisema.
He told them this.
Akawaambia hivi,
You do it, and in case anybody asks you,
fanya hivyo na mtu akiuliza
tell them the master is in need of it.
waambie kwamba mfalme anahitaji.
So they went to the business.
Na wakaendelea,
They loosed the colt.
wakaiachilia ule mwanapunda
They began to take it to Jesus.
na wakaipeleka kwa Yesu.
And as they were going,
Na walipokuwa wanaenda,
as the Lord had said,
kama vile Bwana alivyosema,
some people asked them,
watu wakawauliza
and they gave the same answer they were told by Jesus.
na wakapeana jibu Yesu alilowapa.
Bible says they brought the colt to him.
Biblia inasema wakamleta yule mwanapunda.
And when they brought the colt on to him,
Walipoleta mwanapunda kwake,
he rode on that colt.
akaiendesha yule mwanapunda.
That colt was not trained on carrying people.
Mwanapunda huyo hakuwa amefunzwa kubeba watu.
Was not even, was just a young one, not experienced.
Alikuwa tu mdogo bila ujuzi wowote.
And the Bible says, when he rode on the colt,
Na Biblia inasema alipoendesha mwanapunda, watu wengi
some people threw their clothes on the road.
waliweka nguo zao barabarani.
And Jesus passed on the road on top of the clothes
Na Yesu akapitia kwenye barabara juu ya zile nguo
being carried by the colt.
akiwa amebebwa na mwanapunda.
And others also went to the trees, they cut the branches.
Na wengine pia wakaenda kwenye miti na wakakata,
They threw them on the road.
wakaiweka barabarani.
And then on that road now there was a song.
Na pia na kwa barabara hiyo kulikuwa na wimbo.
And they were all singing.
Na walikuwa wanaimba.
Now Jesus is on top of the colt.
Bwana Yesu ako juu ya mwanapunda.
Some people are in front.
Wengine wako mbele, wengine wako nyuma.
Others are behind. They have thrown their clothes.
Wameweka nguo zao barabarani.
They have thrown branches.
Wameweka matawi.
And this is the song.
Na hii ndio wimbo.
Hosanna.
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 Hosanna in the highest.
Hosanna aliye mkuu.
Hosanna in the highest.
Hosanna aliye mkuu.
Blessed is he who comes in the name of the Lord.
Amebarikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana.
Blessed is the King of our Lord, Father David,
Amebarikiwa mfalme wa Daudi
that comes in the name of the Lord.
ambaye amekuja kwa jina la Bwana.
Hosanna in the highest.
Hosanna aliye mkuu.
I want to tell Njiru Pefa Church, Jesus is the Lord of Lords.
Njiru Pefa Church, Yesu ndiye Bwana wa mabwana.
Jesus is the King of Kings.
Yesu ndiye mfalme wa wafalme.
People may like it or not.
Watu wanaweza penda ama wakatae.
It's all right.
Aha.
It is okay.
Ni sawa.
But may I tell you something?
Lakini nikwambie kitu.
When he will come, everybody will bow.
Atakapokuja, watu watainama.
Even the sinners will bow before him.
Hata wachawi watainama.
And they will tell it with their mouths.
Na watasema kwa mdomo wao,
Jesus, the Son of God.
Yesu mwana wa Mungu.
I want to say we are blessed to know Jesus.
Nasema tumebarikiwa kumjua Yesu.
I say we are blessed to know Jesus.
Tumebarikiwa kumjua Yesu.
We are blessed to belong to Jesus.
Tumebarikiwa kujulikana na Yesu.
We are blessed to be co-heirs together with Jesus.
Tumebarikiwa kuwa warithi na Yesu.
We are blessed to be in the kingdom of God because of Jesus.
Tumebarikiwa kwa sababu ya Yesu.
Oh, we are blessed to be the sons of God
Tumebarikiwa kuwa wana wa Mungu kwa sababu ya Yesu.
because of Jesus. What am I trying to say?
Nasema nini?
Jesus deserves everything.
Yesu anastahili kila kitu.
I say he deserves everything.
Nasema anastahili kila kitu.
Did the colt belong to him?
Mwanapunda alikuwa wake.
Job, Psalms chapter number 24
Zaburi mlango wa 24
and verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha.
The earth is the Lord's and all its fullness.
Dunia na wote wakao ndani yake.
Are the world and those who dwell therein.
Na dunia na wote wakao ndani yake.
Tell your neighbor for me, you belong to Jesus.
Ambia jirani yako, wewe ni wa Yesu.
Tell them your clothes belongs to Jesus.
Ambie nguo zako pia ni za Yesu.
Tell them your shoes belongs to Jesus.
Viatu vyako pia ni vya Yesu.
Tell them your nails belongs to Jesus.
Makucha yako ni ya Yesu.
Tell them your eyes belongs to Jesus.
Macho yako pia ni ya Yesu.
Tell them your nose belongs to Jesus.
Mapua yako pia ni ya Yesu.
Tell them your feet belongs to Jesus.
Miguu yako pia ni ya Yesu.
Let's give the Lord a clap. He belongs.
Tupatie Bwana shangwe na vigelegele.
He owns everything of us.
Amen.
He owns everything.
Anamiliki kila kitu.
Now,
Sasa,
my brothers and my sisters, do you know something?
ndugu na dada yangu, najua kitu.
We only fail because we don't know who Jesus is.
Tunashindwa kwa sababu hatujui Yesu ni nani.
Mama's been preaching about tithes and giving.
Mama amekuwa akihubiri juu ya kutoa na zaka.
And do you know?
Na unajua?
Every money we have belongs to God.
Pesa zote tulizo nazo ni za Bwana.
Actually, this colt belonged to Jesus.
Hata hii mwanapunda ilikuwa ya Yesu.
Because it is part of the heavens and the earth and everything that fills it.
Kwa sababu ni baadhi ya dunia na vyote vikaavyo ndani.
So even the owner of this colt belonged to Jesus.
Hata mwenye ile mwanapunda ni wa Yesu.
And you know, it is very clear
Na ni sahihi sana kwetu sisi
to us that without him there was nothing.
kwamba bila yeye hakukuwa na chochote.
I wish and I pray
Naomba sana
even our leaders could know that everything belongs to God.
hata viongozi wetu wangelijua kila kitu ni ya Mungu.
I pray this, that even the great kings who live and those who own all that they own, Bill Gates,
Naomba hivi hata wafalme na akina Bill Gates
could know that all they have belongs to God.
wanafaa kujua kile walicho nacho ni cha Mungu.
Mother Teresa,
Mother Teresa
she gave her life to serving God.
alipea maisha yake kujitoa kwa Mungu.
She went and lived with the sick and those who were in pain.
Aliishi na wagonjwa na waliokuwa na uchungu.
She went forth and did everything she could to support them.
Alifanya kila kitu alichoweza kutembea na wao.
She lived a life serving others.
Aliishi maisha yake akiwatumikia wengine.
When we serve people, we are serving God.
Tukiwatumikia watu tunamtumikia Mungu.
When we love people, we are loving God.
Tukipenda watu tunampenda Mungu.
When we hate people, we are hating God.
Tukichukia watu tunamchukia Mungu.
Where? And the Bible says, you hate your brother.
Na Biblia inasema, wewe unayemchukia ndugu yako.
And I pray nobody hates their brother.
Naomba mtu asimchukie ndugu yake.
You are more than a murderer.
Wewe ni zaidi ya muuaji.
Tell your neighbor, I can't hate you.
Ambia jirani yako, siwezi kuchukia.
Everything belongs to him.
Kila kitu ni chake.
So as for us,
Kwetu sisi,
as for us,
kwetu sisi,
a few things and then I preach. I finish the preaching.
Mambo kidogo alafu nimalize.
I'm saying this.
Nasema hivi.
Let your attention in life
Wacha kile unachoangalia maishani iwe ni kwa Yesu.
be to Jesus. Don't take away your attention from the Lord.
Usitoe macho yako kwa Yesu.
Number two,
Ya pili,
let your actions be targeted
wacha matendo yako iwe imeelekezwa
into honoring the Lord.
kwa kumheshimu Mungu.
Your activities.
Mambo unayoyafanya.
The company you get yourself into.
Marafiki unaokaa nao.
Let that one be the team and the company that honors God.
Wacha pia hao wawe ni marafiki ambao wanamheshimu Mungu.
But not just any company.
Na sio tu marafiki tu.
Praise the Lord.
Amen.
If there is a company you are in and God is not honored,
Kama kuna mahali ulipo na Mungu hatukuzwi, Toka.
wachana nayo. Nasema wachana nayo. Nasema wachana nayo.
Amen.
And some of us, we get ourselves into trouble
Na wengine wetu, tunaingia kwa shida
because of that.
kwa sababu ya hiyo.
And so,
Na sasa,
when you go to people who are fighters, you must be a fighter.
ukienda kwa watu wanaopigana pia lazima upigane.
Alafu utaanza kupiga watu hapa kanisani. Because umeingiana na fighters. You are in the company of
Fighters.
Fighters wanaanzanga na maneno. Wanakuja na kuanza kunyang'anyana vile wako navyo. Kuna watu wengi wamekoni wa Kristo pesa yao. In the name of pyramids, lete hapa pesa tunakupatia mara mbili ile yako. Watu wanaingiza, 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 baada ya miaka 2 wanapotea, company inaisha. Na walikuwa wa Kristo. Kindly let us know the companies we should fall into and not into.
Tuangalie ile vikundi tunaingia ama hatuingii.
And finally,
Na ya mwisho,
the things you progress, you advance, you put forward.
mambo ambayo unapatia kipaumbele.
You see, I'm amazed by those who advertise for others.
Nafurahishwa na wanao semea wengine.
They advertise Kasuku is the best.
Wanasema Kasuku iko sawa.
They also advertise which other one? Eliando is the best.
Wanasema pia Elianto iko sawa.
They also advertise what else? Hiyo ingine, it is the best. They also say, you, sasa, because they are paid, everything is.
Kwa sababu wamelipwa kila kitu ni nzuri.
Kanisa la Bwana Yesu Kristo, don't advance everything.
Usiseme kila kitu ni mzuri.
You cannot, you may advance something which is very dangerous,
Unaweza tangaza kitu ambayo ni mbaya
and finally you find yourself into problem.
na ujikute kwa shida.
Or you find you have ruined your brothers and your sisters.
Na upate pia umeharibu mipango yako.
And especially
Na pia sana
kwa mashamba.
Broti maguta maguta.
So let's not advance everything.
Tusifanye hivyo.
So,
Sasa,
you know what?
unajua nini?
I'm finishing by saying this.
Namalizia kwa kusema hivi.
God knows you.
Mungu anakujua wewe.
He knows where you stay.
Anajua mahali unakaa.
He knows what you have
Anajua uko na nini na kile unaweza kifanya.
and what you can do. Did you hear that?
Ulisikia hiyo?
He knows you.
Anakujua.
He knows me.
Ananijua.
He knows where we are.
Anajua mahali tulipo.
He knows what we can do.
Anajua kile tunaweza kufanya.
And he knows what we have.
Na anajua ni nini tuko nacho.
What am I trying to say?
Nasema nini?
Before the foundations of the world were laid,
Kabla misingi ya ulimwengu kutengenezwa, Biblia inasema
Bible says, the Lord knew you.
Bwana alikujua.
Before the foundations of the world were laid,
Kabla misingi ya ulimwengu ilipowekwa, Bwana alikuchagua.
God chose you. And before you were conceived in your mother's womb, in my mother's womb,
Na kabla uingie kwenye tumbo ya mama yako,
the Lord knew us and he called us.
Bwana alitujua na akatuita.
My brothers and my sisters, with whatever we have,
Ndugu na dada yangu, tutachukua kile tulicho nacho
from wherever we have come, with whoever we are, we should allow the Lord to have his way.
kutoka mahali tumetoka, mahali tulipo, tumkubalishe Bwana awe na njia yake.
Let us exalt the Lord with everything that we have.
Tumtukuze Mungu na kila kitu tulicho nacho.
Hata kama ni ndogo, tumia hiyo.
Amen.
Hata kama hujui sana, jitolee.
Amen.
Hata kama una uwezo sana, jitolee.
Amen.
God knows you.
Bwana anakujua wewe.
God has called you.
Mungu amekuita wewe.
And God has chosen you for a purpose.
Na amekuchagua wewe kwa kusudi.
I pray that we shall fulfill the purpose of God.
Naomba kwamba tutatimiza kusudi la Mungu.
I pray that we shall fulfill the purpose of God.
Tutatimiza kusudi la Mungu.
I pray we shall fulfill the purpose of God.
Naomba tutimize kusudi la Mungu.
Usigandamizwe na watu ati wewe huwezi. Si wao wanakuwezesha. The Lord who called you and he gave you the deposit will give you the power, will give you the strength, will give you the skill to make it.
Bwana aliyekuita atakusaidia, atakupa nguvu, atakupa nguvu, atakupatia majuzi Ya kufaulu.
And I say, He knows you.
Nasema anakujua, ananijua, anajua kila mtu.
He knows me. He knows every one of us here. May we, all of us, actualize and fulfill what God wants us to do.
Sisi wote tufikishe na tutimize kile Bwana anataka tufanye.
Listen, don't be a spectator
Nisikize, msikuwe tu mtu wa kuangalia tu katika nyumba ya Mungu.
in the house of God. Don't be just there in the house of God.
Usikuwe tu pale katika nyumba ya Mungu.
What am I trying to say?
Nasema nini?
We want many things done in the house of the Lord.
Tunataka mambo mengi yafanyike katika nyumba ya Mungu.
Wamama tokelezeni na vikundi vya uimbaji tuimbie Bwana.
Amen.
Wanaume tokelezeni na vikundi vya mambo tutukuze Bwana.
Amen.
Vijana tokelezeni na mambo tuhimidi Bwana.
Amen.
Leo nimesikia chairlady anaimba ile style ya watu wale ambao Bwana we. Chairlady, si utengeneze hiyo. Si ikuje na tuisikie. Gladys yuko pale. Muimbaji shujaa hodari. Si tutengeneze kundi ya kufanyia Mungu kitu. Situwe punda zile zitabeba Kristo. Kukiimbwa hivi, Hosana, amebarikiwa mwana wa Mungu aliyo hai. Na wewe uko hapo ndio unaimba sifa hizo za Yesu. Wewe ndio uko hapo.
Amen.
The Lord is using you.
Bwana anakutumia wewe.
Tell your neighbor, let nobody belittle you.
Usikubali mtu akudharau.
Bwana alitutumia tukiwa Korogocho. Kanisa la Korogocho tulijenga. Injili Korogocho tulihubiri. Watu wa Chang'aa waliokoka. John alihubiri moja akiwa mdogo, watu wakaja wakilia wakasema tulipotea, tunahubiriwa na vijana watoto wadogo. Wanakuja wakisema Mungu tuokoe leo. Kama tunahubiriwa na huyu na sisi tumepotea, ole wetu. We can do something for the kingdom of God.
Tunaweza fanya kitu kwa ufalme wa Mungu.
I'm saying we can do something for the kingdom of God.
Tunaweza fanya kitu kwa ufalme wa Mungu.
I'm saying we should do something for the kingdom of God.
Nasema tufanye kitu katika ufalme wa Mungu.
Usikae hapo, usikae hapo. Fanya kitu, fanya kitu. Number two, most important as I finish,
Ya pili ya maana sana ninapomalizia,
allow him to use even your time.
mkubalishe atumie hata masaa yako.
Usikule saa yote iwe yako. Unalala masaa mangapi? 10. Unakula mangapi? 2. Unaomba mangapi? 10 minutes. Nani amepata nyingi? Halo, tuzungumziane. Umelala 10, umekula 2, umeomba dakika 10. Nani amepata nyingi? Can we make a change? Allow God to use our money.
Tumkubalishe Mungu atumie fedha zetu.
Ile tunayo. Ni mtu tu mmoja niliona anazikwa kwa gari. Anasema wekwe gari na ichimbiwe kaburi na wekwe ndani iende chini. Amelala ndani ya gari Omolo, alafu gari inateremshwa inaenda chini kwa kaburi. Hiyo ni akili mbaya ama ni akili mzuri? Let's serve God and allow the Lord to use what we have, even our money.
Tumtumikie Mungu na mtukubalishe atumie kila kitu, hata pesa zetu.
Say amen.
Sema amen.
Allow the Lord. Tell your neighbor for me, allow the Lord.
Kubalishe Bwana, mkubalishe Bwana.
Even your skill, kile unajua, wacha Mungu atumie.
Hata ujuzi wako.
There was that man there in Exodus who was that skilled person whom God recommended to Moses.
Kulikuwa na mtu pale katika Katika kitabu cha Kutoka aliye muahidi Musa
It was God recommended this man to Moses.
kwamba Mungu alimwambilia mtu huyu kwa Musa.
He had a skill.
Alikuwa na ujuzi.
I'm sure we have people here with a skill.
Najua kuna watu hapa wana ujuzi.
Si tupate watu 10 wafikirie vile vijana wetu wanaweza kupata kazi. Hello there.
Yes.
Si tupate watu 10 wakae chini wafikirie vijana wetu wa Njiru Pefa wanawezaje kupata kazi mahali wakapata pesa. That skill is there.
Ujuzi uko.
Kwani tukikaa chini na tuunganishe vitu na tuweze kupata kitu wa vijana wetu wanaweza kufanya na wakapata pesa, sio ni kitu? The skill, there is a skill which we have.
Ujuzi ambao tuko nao.
Tunaweza kutengeneza hoteli inaitwa Njiru Pefa and Company Hotels. Tukaweka moja Ruai pale, ingine Ruai, ingine na huko na ingine na huko. Tukaweka vijana wetu na wakapata kazi. There is a skill we have.
Kuna ujuzi tuko nao.
Mzee Malolo. There is a skill we have.
Kuna ujuzi tuko nao.
Number 3, allow God to commission you for something.
Ya tatu, Kubalishe Mungu akutume.
Because God has given us power and authority over evil spirits and demons.
Ama kwa sababu Mungu ametupatia nguvu na mamlaka kwa mapepo yote.
God is interested
Mungu ako na haja
in people getting saved.
kwa watu waweze kuokoka.
Evangelism.
Kuhubiri.
One of God's heartbeats is evangelism.
Kile ambacho kinamguza Mungu sana ni uinjilisti.
Everybody say evangelism.
Kila mtu aseme uinjilisti.
Say it louder, evangelism.
Sema na nguvu, uinjilisti.
We have been commissioned by the Lord
Tumepewa kazi tufanye.
to go and do evangelism.
Twende tukafanye uinjilisti.
Jumamosi tutakuwa tunaanza hapa shule ya evangelism. Na tunataka watu wasome habari ya Injili. Injili. Kuisema, kuifanya Injili. Na tutawalipia wale watakuja kusoma. Inalipwa 2,300 na sisi tutakulipia. Ukuje usome. Wangapi tutakuja? Mikono juu. Wangapi tutakuja? Pande hii hamtaki kufanya injili. You don't want to be commissioned by the Lord. Okay, mikono juu tuone. Has 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tukimaliza mkutane na mimi tupangane. Pesa ya masomo iko, tunataka tuje tusome na tuende injili because the Lord wants us commissioned.
Sababu Bwana ametupatia kazi ile.
Now, I am finished by tusimame sasa, tusimame. Tusimame, tusimame. Tusimame tuseme hii. Tumenikisema hii, tutamaliza na hii. Allow the Lord to have worship and dignity because it is his.
Kubalishe Mungu apate utukufu na heshima maana ni zake.
Did you hear that?
Ulisikia hiyo?
Allow the Lord to have worship from your life
Kubalishe Mungu apate kuabudiwa kutoka kwa maisha yako
and dignity in your life.
na heshima katika maisha yako.
Because we see it practical in the Bible
Kwa sababu naona ikifanyika sana kwenye Biblia
that we as people
kwamba sisi kama watu
tusipomwabudu, halo, tusipomwabudu yeye kutakuwaje?
Hello.
Atainua mawe ya muabudu. Kwa sababu wewe ni muungwana sana, huwezi kuabudu, mawe yatainuliwa ya abudu Bwana. Na wewe utakuwa wapi? Look at me. At times we are dancing, we have danced, We are almost falling down.
Niangalie.
Wengine wanakatwa. Tuwache ungwana. Allow the Lord to be worshipped in your life.
Tukubalishe Bwana aweze kuabudiwa kwa maisha yetu.
Tell your neighbor, dancing for the Lord is allowed.
Ambia jirani yako kumchezea Bwana imekubalika.
Tell your neighbor, allow worship to come from your life to God.
Ambia jirani yako ukubalishe kuabudu itoke kwa maisha yako.
Wacha niwaonyeshe vile wengine wanapiga makofi. My brother and my sisters, it is allowed to clap our hands to the Lord.
Inakubalika kumpigia Bwana makofi.
Hebu pigeni kiluya tusikie, hebu pigeni kiluya.
Amen. Amen. Amen.
Na unajua vile wengine huimba? They are too noisy and louder, lakini wakati wanaimba ukiwa hapa huwezi sikia. Lakini tukienda pale nje bwana, they make all the noise. And when you are singing to the Lord,
Unapomwimbia Bwana
unabembeleza mdomo wako na nguvu zako kuimbia Bwana. I'm challenging us today. Allow the Lord to be praised and worshipped in your life.
Nawatia moyo siku ya leo. Wacha Bwana atukuzwe kwenye maisha yetu.
Because
Kwa sababu
he dwells in the praises of his people.
anakaa miongoni mwa sifa zake.
And when we worship him as God,
Na tukimwabudu kama Mungu, lazima tubarikiwe.
we must be blessed. When we honor him as God, we must be blessed.
Tukimheshimu kama Mungu, lazima tubarikiwe.
But when we are too wangwana, everything is kawaida.
Mambo inakuwa tu kawaida.
Si unajua hata unaweza kucheza ukashtua shetani hata kama alikuwa amekuja. Akaona hii mtu ni serious leo. Hata kama alikuwa anajaribu kuattack wewe, anakuta hawezi. Unajua sasa baadhi ya watu wale mmoja hawezi atakiwa ni Mrs. Oneko, Enoch, kwa sababu yeye naye anaimba kweli kweli. Mwingine hawezi atakiwa ni Nyamu, maana anaimba zote. Habari gani wewe? Allow the Lord to be worshipped in your life.
Mkubalishe Bwana aabudiwe kwenye maisha yako.
Allow the Lord, allow the Lord.
Kubalishe Mungu.
Now, tuinue mikono yetu juu tuabudu tu kidogo.
Yes, Lord.
Tuambie Bwana ni asante.
Thank you, Jesus.
Tell him he's great, he's mighty, he's true, he's great, he's awesome.
Stay.
Kabisa kabisa. Thank you, Lord our God. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, Jesus.
Thank you. Anza tu kuambia Bwana ni asante kwa maisha yako, kumtukuza, kumshangilia, kumsherekea na kumwambia anastahili.
Thank you, Jesus.
Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest.
Hosanna,
Hosanna.
Hosanna, Hosanna in the highest.
Lord, we lift up your name
Lord, we lift up your name
with thanks.
with our hearts full of
Lord, thanks. Lord, we
hearts full of praise. Be exalted, O Lord.
be exalted, O Lord. Hosanna in the Fungua kinywa chako, mwambie Bwana anastahili.
Lord, we thank you.
Weka mikono yako Bwana pamoja, mpigie Bwana, mwambie anastahili.
Lord, we worship. Praise.
Inua jina lake, mwambie anastahili ndiye Bwana. God,
Give
Bless you. We give you glory. We say you're mighty, you're powerful. We bless you, you're glorious, glorious, glorious. Our lives saw you. Everything of us saw you, oh God. Jesus, yes. Oh, we love you, we honor you, that God, you deserve it, you qualify it, and there is no one, no one, no one but you, oh God, and we say, your name is above every other name, yes. Brought us into the kingdom of God, yes. Given us honor and positioned us in a great place. Thank you, God. Bwana wetu na Mungu wetu, tunakuuliza utusaidie sisi, utumie maisha yetu vile unavyopenda iwe na sisi Bwana. Kile kilo chochote kizuri cha faida kutoka kwa maisha yetu ukatumie Bwana. Tuishi maisha ya kukuinua, ya kuhimidi, ya kutukuza na kukushangilia na kukusherehekea, kwa maana unastahili. Watumie wajoli wako uliyeinua, utakayeinua hata hii siku hii ya leo kufanya kazi kubwa ya mapenzi na makusudi ya jina lako. Tunakuamini ya kwamba Bwana, kila mmoja katika nyumba hii atakuwa chombo chako, atakuwa chombo cha dhamani. Na kwa jina la Yesu tutatumika vizuri na utainuliwa siku zote za maisha yetu. Tunaomba baraka, tunaomba uponyaji, tunaomba ushindi, tunaomba uguso, tunaomba neema yako kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini, na watu wote waseme
Amen.
Amen and amen.
Amen.
Kwa dakika chache, we want to dedicate this computer.
Komasaki.
Hii ni mpya, haijadedicatiwa. Si tuidedicate ikiwa tu hapo.
Komas.
Nyosheni mikono, wazee kujani mwekelee mikono. Father, we dedicate this computer to you. It shall be used in this house for the glory of God. Almighty God, we pray for your protection and care. Good handling, O Lord, that you will use this computer with the songs, with the scriptures to honor your name. Those who operate it, give them the skill and care to take care. We bless your name for giving us this computer. We dedicate it to you and pray that it will be used in the house of God, to the glory of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Asante, asante. Today is a great day for us. We want to dedicate some men and women to serve the Lord
Leo ni siku kubwa, nataka tuwaweke wakfu watu wa kumtumikia Mungu
in this house.
katika nyumba ya Mungu.
We want to add our elders. We want to add also our deacons.
Nataka tuongeze wazee na madeacons wetu.
We want to believe the Lord for his work to be done.
Nataka tumwamini Mungu neno lake likatendeke.
First Timothy chapter number 3.
Timotheo wa kwanza mlango wa 3.
Mama nisaidie na hiyo kitabu ya ibada. I'm reading from verse 1 to 13.
Soma kuanzia mlango wa kwanza.
Nisimameni tu maana mlisimama mlikaa chini tukisimama, sasa nyinyi msimame, tusimame sisi wote. This is a faithful saying. 1 Timothy chapter 3 verse number, I mean 1 Timothy chapter number 3 verse 1. This is a faithful saying. If a man desires the position of a bishop, he desires a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober-minded, of good behavior, hospitable, able to teach, not given to wine, not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous, one who rules his own family well, his house well, having his children in submission with all reference. Soma mstari wa 5 na Kiswahili.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Endelea kidogo.
Wala asiye mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Endelea kidogo.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Rudia mstari wa 7.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Likewise, deacons must be reverent, not double-tongued, not given to much wine, not greedy for money, holding the mystery of the faith with a pure conscience. Mstari wa 12 na 11 na 12, Paul.
Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao.
Verse 13.
Mstari wa 13. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Wachungaji, wazee, deacons ni watu walio na kazi moja, zinafanana. Tofauti tu ni levels za ministry, lakini kazi ni moja. Wanapaswa kuwa watu walio tukuza Mungu kwa maisha yao, kwa jamii zao, waliowajibika kweli kweli, wanaoshuhudiwa mema, ambao kwa ajili ya hiyo wanaweza kupewa nafasi ya kuangalia na kuchunga wengine. Kuchunga wengine. First Peter chapter number 5.
Petero wa kwanza mlango wa 5.
Verse 1, the elders who are among you I exhort, I whom am a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ, and also a partaker of the glory that will be revealed, shepherd the flock of God which is among you, serving as overseers, not by compassion, but willingly, not for dishonest gain, but eagerly, nor as... Hebu soma mstari wa 3, wa 4.
Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Amen. So tuna waombea watu, kuwateua watu ambao watakuwa na wajibu mbele za Bwana. Acts chapter number 17.
Matendo ya Mtume mlango wa 17.
Sorry, chapter 20. Chapter 20. Let's go to chapter 20. The Apostle Paul is speaking in Acts chapter number 20 and says, verse 26, therefore I testify to you this day that I'm innocent of the blood of all men, for I have not shunned to declare to you the whole counsel of God. Therefore take heed to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. Mstari wa 29.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
30.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Verse 31, the last chapter.
Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi.
So as a fellowship, PEFA fellowship,
Kama PEFA,
shirika wetu wa PEFA,
Kama ushirika wetu wa PEFA.
Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kanisa linaendelea vizuri na watu wa Mungu wana watu wa kuwachunga na jamii ya Mungu inaendelea kumtukuza Bwana. And so today tunataka Kiswahili wanasema kusimika.
Hivyo leo
Hapo wanatumia neno kusimika, dedicate. Nataka to dedicate watu wawili in the office of the board executive ambao ni Jane Joanna na Francis Kaigwa. Waje mbele hapo. Kaigwa, come with your wife.
Kaigwa, njoo na mke wako.
Amen. Hawa si wametembea hapa pamoja na nyinyi, mmewajua, mmeona kile wamekuwa wakifanya maisha yao, mmeona. Now of course, hatukuangalia nini ama nini, lakini we checked the fact of faithfulness and ministry and commitment. JJ, even as we pray for her to become an elder in the executive board, tunajua sehemu yake sana ni ya Injili. Tunataka tufanye Injili kubwa na yeye tumpatie hiyo nafasi ya kwamba tuongoze kwa Injili. Tumheshimu kwa hiyo na atumike Bwana. Yeye awache Bwana amtumie katika kufanya kazi ya Injili. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
So nataka niite wachungaji na wazee. Pastor Paul yuko hapa, Pastor Pauline, wazee kujeni. Nimeambiwa kuna pillows za kupigia makoti ziletwe, ni sawa sawa. Asante kwa organizing, hiyo ni nzuri. Amen. So as a church, we want the work of the Lord to be done. And of course, Pastor Ann karibu. Pastor Ann karibu. We want the work to be done.
Tunataka kazi ifanyike.
Well. To be done well.
Na ifanyike vizuri.
You people to be served and served well.
Nyinyi watu mtumikiwe vizuri.
You people to be guided and guided well.
Nyinyi watu muongozwe na muongozwe vizuri.
Ukitokea na wale ambao wanahubiri mahubiri ya kifagio na kifunguo na kuingia kwa pool ndio upate upako, all that is but nonsense. Injili ambao tulipewa na Kristo is pure. It is not corrupt. Ndio injili ambayo inatupatia mwongozo. Na kwa hivyo hawa tunajua na kuhakikishiwa kama vile tumeishi nao wataweza kutenda hiyo. So tunataka tuanze na